Wema Sepetu agusa mioyo ya watu huku wengine wakipatwa na hisia za maumivu, huruma na wengine wakitamani kulia kutokana na posti ambayo ameishare kwenye Instagram page yake. Ni posti ambayo ukitazama tu picha yenyewe inazungumza, ukizingatia Wema Sepetu hakuna mtu ambaye hafahamu tatizo lake ama shida ambayo yuko nayo muda mrefu, naye pia aliamua kuiweka wazi na kuexpose. Kuna siku tu akiamka huko anaanza tu kulia mwenyewe, anaanza kuposti vitu nini nini, na hata akicomment vitu kuhusiana na watoto kwenye peji za watu wengine, watu wengi sana wanakuwa wanamuonea huruma na mambo mengine kama muda mwingine anasema kabisa da I wish, natamani na hivyo yani, lakini ndio hivyo. Na ameliweka hadharani hili jambo kila mmoja ajue, kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo ukikaa navyo mwenyewe lazima utaumia, na ukiviexpose, licha ya kwamba kuna watu watakukandamiza kutokana na hiyo shida, lakini hakika kuna watu ambao watakutia moyo, yes, na utafarijika kutokana na kile ambacho unakisoma ama kutokana na kile ambacho wanachokizungumza na mambo mengine kama hayo. Wema Sepetu shida ya kukosa mtoto imekuwa ikimsumbua miaka nenda rudi. Wengi waliamini kwamba pengine Whozu ndo atamfuta machozi, yes, na kuna wengine wanaamini kwamba huenda basi kuna kitu ambacho kipogo tu na ipo siku basi Wema Sepetu atapakata mtoto. Kuna wengine hawaamini kabisa kama Wema Sepetu namna ambavyo umri unazidi kwenda kama atakuja tena kushika mtoto. Lakini nakumbuka kuna interview ambayo Wema alifanya akasema kwamba yani ni design fulani hivi hata mwenyewe pia ni kama ameshachoka, yani ni kwamba ameshachoka, kama kuomba ameomba, kama kufanya kwa anachofanya sasa hivi ni kusubiri tu, yes, mapenzi ya Mungu yatimie, yeye atayapokea tu hivyo hivyo, kama ni kuendelea, kama ni kupata ama kuendelea kukosa. Kwa hiyo imefikia stage ni kama tayari sasa ameshachoka. Sasa kupitia posti ambayo ameishare kupitia kwenye Instagram page yake, watu wengi sana wamefunguka. Ni posti ambayo kama nilivyokuambia inajieleza. Yes, ukitazama unaweza hata ukatungia sentensi hata 10 kwenye posti, kwenye hiyo hiyo picha moja. Yaani kuna namna imewagusa watu wengi sana. Na Wema ni kipenzi cha watoto. Wema anawapenda watoto, lakini Wema huyo huyo watoto wengi sana wanampenda. Yaani mpaka kuna wengine wanajiuliza kwa nini Wema usifungue basi hata ka foundations ka watoto, hata ka kituo tu ka watoto, hata kucheza cheza nao nini. Huyu hapa ni mtoto wa Whozu ambaye anaitwa Laura, na Laura ni mtu ambaye anampenda sana Wema Sepetu. Yani ni mtu ambaye alo, yani ni anampenda na upendo wake ni unaonekana kabisa kwenye nyuso zao, na hata Wema pia anampenda huyu mtoto wa mwanaume wake ambaye ni Whozu, na imekuwa ni kama faraja yake. Awali alikuwa anafarijiwa sana na yule mbwa wake Vanilla. Yes, mpaka watu wengi sana wakamwambia hivi, Wema kweli kabisa umfananishe mtoto na mbwa, na ameishi naye hivyo, anampeleka saluni, anafanya nini? Yote hiyo ni kwa sababu imekuwa ni kama faraja yake kwake. Hana mtoto afanyeje? Kwa hiyo aliamua kununua mbwa kwa gharama kweli kweli, na yule mbwa akipotea Wema Sepetu anakuwa hana amani. Lakini kwa sasa kwa kuwa amempata mwanaume ambaye ana mtoto, basi huyo mtoto pia ni faraja yake, anaweza kamuomba aishi naye, anaweza kafanya nini nini. Kwa hiyo hii ni picha mpya ambayo Wema Sepetu ameiweka kupitia kwenye Instagram page yake. Yeye akaandika tu my baby Lola, yani kwamba mtoto wangu Lola. Alafu wimbo pale unao play ni kwamba you are my sunshine. Kwa hiyo ni hivyo, yani anamuona kama ni sunshine wake, mwanga wake unaong'aa na vitu vingine kama hivyo, anamkeep happy pale anapokuwa sad. Ndio wimbo huu ambavyo unavyoimba. Sasa ni picha ambayo imegusa watu wengi sana, by the way. Ni picha ambayo imegusa watu wengi sana, wengi sana wamecomment hapa. Kama huyu hapa amecomment akasema, naomba uitunze hii comment. Mwakani mwezi kama huu Mungu atafungua kizazi chako na wewe utapakata mwanao. Amen. Kwa huyu ameandika caption kwa uchungu sana, anamtabiria Wema Sepetu, anamwambia hebu itunze hii comment, mwakani majira kama haya utakuja kunishuhudia, utapakata mtoto wako, utapakata mtoto wako. Kwa hiyo ndo hivyo, ni imani tu ndio ambayo inamweka mtu salama. Lakini mwingine alicomment akasema, mtoto wa kipekee aliyebarikiwa kuwa na mama wawili, wow, so amazing. Yani ni Laura. Alafu mama wa huyu mtoto ambaye ni Tunda ex wa Whozu ni mtu ambaye hana hata shida. Yes, kwenye masuala ya mtoto hata Wema akimtaka basi anamwachia tu. Mwingine alicomment akasema bila Tunda apewe maua yake kwa ukarimu wake. Unaona watu wanamsifia Tunda kwa sababu ni wanawake wachache sana kuwaruhusu watoto wao kwenda kulelewa na wamama wengine wa kambo, lakini hii imekuwa ni kwake ni kitu cha Kawaida sana kwa naamini kwamba naye pia ni mama, anapata malezi kama yale yale. Kuna kipindi tu ndo aliwahi kuhojiwa kuhusiana na hilo, kana alijibu vizuri sana by the way. Lakini mwingine amecomment akasema kwamba ungeadapt mtoto asiye na wazazi kabisa ingekuwa poa, maana ungepata mwenzio wa kudumu. Hao wenye wazazi wao na historia zilizonyooka hubadilika na hubadilishwa, utaendelea kuwa lonely. Fikiria hili japo na hao usiache kuwapenda, tafuta tu wa kuwaadapt ukae naye pia atakufaa baadaye, na hata kuwa na options nyingi za watu wa nje, atakujua wewe kama mama yake. Yani kwamba anasema adapt mtoto, yani aende tu kituoni akamchukue mtoto ama tu amtafute mtoto mdogo kabisa ambaye atamlea yeye na kumfanya kama mama yake, na huyo mtoto ataendelea kukua akijua kwamba huyu ndio mama, kuliko huyu ambaye ana wazazi, tena wazazi ambao hivyo na historia huwa zinabadilika. Kwa hiyo leo kesho anaweza asiwe mtoto wako ama wazazi wakakataa tena, kwa sababu yeye atakavyoachana na Whozu usitegemee kama huyu mtoto ataendelea kuwa naye karibu hivyo. Ipo naye karibu kwa sababu ya ni mtoto wa mtu wake, unaona. Mungu comment nyingine huyu hapa amesema Mungu akutendee sawa na uombavyo, yani anamwombea Wema. Lakini wanasema ye raha sana mpaka najisikia raha. Mungu azidi kukubariki Madam Wema, jina lako ni Wema kabisa na una upendo wa kweli wa kutoka rohoni kabisa. Lakini mwingine amecomment hapa akasema anyway, mwingine sasa nimekwambia kuna watu wengine watamsema, kuna watu wengine watamtia moyo. Sasa huyu hapa ni mmoja kati ya watu ambao wameandika comment ya kukera. Anasema unachezea maisha saizi, unashobokea watoto wa watu. Kipindi uko kwenye ubora wako ulikuwa unatoa mimba ili kulinda ujana wako. Haya sasa kiko wapi saizi unatapatapa? Wanasema mawazo ya Mungu si mawazo ya wanadamu. Mwenyezi Mungu mwenye huruma isiyozoeleka atakubariki kama alivyombariki Sara akampa mtoto. Soon Wema utapokea baraka na neema kwa aliyekuumba, ni maombi yangu. Amemalizia hivyo kwamba my prayers. Lakini huyu alicomment akasema one day yes my sister, mpende sana huyo mtoto, huenda Mungu kuna jaribu kakupa, so feel kama katoka kwenye tumbo lako, soon nawe atakupatia. Lakini mwingine alicomment akasema Mungu nipe nami Martha Kambo kama Wema. Yani mwingine alicomment akasema yani mama wa kambo kama huyo na waache wanangu kwa amani, Mungu asaidie baby daddy apate mwanamke sahihi. Unaona, kwa hiyo ni kama anajivunia, yani anamuona Wema ni mama bora kweli kweli wa kambo, kwa sababu ni wachache wanawake tunajuana. Yes, kwa kuna labda kumpata mama ambaye atawajali watoto ambao hajazaa yeye, ni ngumu sana lo. Mwingine alicomment akasema siku moja utajifungua mtoto wako, Mungu akuguse kama alivyotugusa sisi wengine. Wewe unasema da, Wema unajua kupenda na mimi ngoja nioe mke kama wewe alee watoto wangu. Mwingine akasema soon utaitwa mama, yupo Mungu wa nyakati zote unazokata tamaa, yeye ndio anaye aibisha watesi wako. Unaona, huyu anasema jamani, mwacheni dada wa watu, hamuwezi jua Mungu anamwepusha na nini kama akapata huo uzazi ukafia leba. Hebu jamani, acheni gubu. Kwa hiyo comment nyingi sana, wengi sana wanamtakia heri, yani wengi sana wanamtakia heri, ni wachache sana ambao wanamwekea maneno ya kumlaga, ya kumuumiza hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli kabisa hata Wema akivipitia vitaendelea kumfariji. Na Wema kweli huwa anaudhiwa na zile comment za kukera. Kuna kipindi anaweza tu akaja akasema jamani, sasa mimi kwani nimewakosea nini? Kwani mimi napenda kuwa hivi? Kuna vitu ambavyo kweli kabisa usichopenda kufanyiwa usimfanyie mtu mwingine. Wema ni kweli anapitia kwenye hard time, lakini amefikia stage sasa hana namna, kwa sababu hakuna kitu ambacho hajafanya kama kusali, ni ndio maisha yake kila siku kusali. Kwa hiyo amekaa tu kusubiri yale majibu ambayo Mungu amemwandalia kwa wakati wake. Lakini huyu hapo ni Laura, ni mtoto wa mwanaume wake. Kuna namna anampenda kweli kweli na wanapendana hivyo yani. Achilia komenti yako hapo huku ukitamka neno moja kwa Wema kutokana na changamoto ambayo anaipitia. Hii ni Marjo Media.